There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Unajua sometimes kama uelewi jambo linaenda vipi, it's good you ask ni nini ambacho kinaendelea. Mimi sasa hivi vile nimefika hapa, ningependa tuambiane kwa lugha ya upole, tuzungumze kama baba na watoto wake, tuweze kuangalia tujue ni nini kinaendelea. Maanake mimi ninaona kama kuna watu fulani ambao wanafurahikia ile hali ya DCi Fred. It's as if there are some people who are happy wanapoona DCi Fred anakaa vile yuko. And I'm very sorry kama nitakuwa nimekasirisha mtu, lakini ukweli lazima mimi niseme. Manake kama sielewi vizuri ndio niambiwe niwekwe sawa. Yes, by the way it's good. Manake I'm trying to think, najaribu kufikiria mbona mambo inafanyika hivi, mbona vitu inaenda hivi, sipati majibu. It's better somebody somewhere come here and tell us the truth of what is happening. Kuna watu kadhaa nimewaangalia, nimewa highlight, nimeona it's as if they are happy with what is going on, and I'm going to state them one by one. Na kama kuna mahali nimekosea mniambie. Ndio manake nimetangulia kusema hivyo, manake I know this video today is going to annoy some people, na watu wengine watakasirika, na kwa sababu huwa unaambiwa ukweli unauma. Mtu anapokuambia huu ni ukweli na wewe maybe hukutaka iweze kusemekana huu ndio ukweli, people get hungry. Mtu anakasirika kwa sababu ameambiwa ukweli. Na mimi nataka tukae hapa tuzungumze, tuambiane ukweli ya kile kitu ambacho kinaendelea. There is no way mimi naweza nikakaa hapa, yani ninahuzunika kuona DCi Fred akiwa katika ile hali, halafu ninaona ni kama kuna mtu mwingine mahali fulani, yeye ni kama yani ni kama hajali, ni kama haoni chochote chenye kinaendelea. There's nothing which is going on. Yuko tu anaendelea tu na mambo yenye hayaeleweki. Hiyo ndio kitu mimi inanikasirisha. Kwanza nikianza na kile chenye ninaona kwa Officer Dennis. I really respect you, Officer Dennis Kababa, I respect you, but kuna venye mambo yanafanyika mimi sioni kama ni vyema. It's true, mimi I'm talking my views, kile ambacho nimeona kama hakiko sawa na kama kinafaa kuwa hivyo niwekwe sawa, basi niambiwe niweze kuelewa. Manake huenda mimi sikusomea sheria, sijui hiyo sheria na venye inafanya mambo. I'm not a judge, mimi sio lawyer, I don't know. Ndio sasa nauliza labda niwekwe sawa, manake mimi naona Officer Dennis ameendelea tu kwenda huko mahali yuko, anang'ang'ana akisukuma ile case ya OCS. So I don't know, ndio manake anasema niwekwe sawa. Is he really dealing with that case, ama kuna mambo mengine tofauti ambayo yako hapa ndani ambayo we must be told ili tuweze kuelewa ni nini kinaendelea? Manake I think the basis ya ile case, msingi wa ile case ya OCS ilikuwa kwa Senior Dave. Hata kama Officer Dennis aliitwa kuja kusaidia Senior Dave, hakuitwa akapewe case akaambiwa sasa chukua kwa ofisi yako, deal with that man. That was not the argument. Na hata kama itapelekwa kotini, mtu mwenye atakayeitwa kotini kusimama ni Senior Dave, sio Officer Dennis. Na sasa mbona Officer Dennis yeye ndiye ameng'ang'ana na mambo huko, eti I'm dealing with this case, eti sijui mpaka nimekutana sijui na mama mgani, eti hao mama labda wako kimoja na OCS, sijui nini nini imefanyika. Why all these big stories? Why DCI Fred mwenye alikuwa ameanza hiyo case hayuko katika hali nzuri? And I think this case lazima ilikuwa ifanyike ili DCI Fred aweze kuleta the evidence ambaye alikuwa nayo, maana yeye ndiye amedeal with this case from the beginning, kutoka mahali mambo yalianzia, yeye ndiye anajua. I need to be told. I'm annoyed. Mimi nasikia nimekasirika. Mbona sasa imegeuka Officer Dennis yeye sasa kila kitu ni yeye, everything about OCS ni yeye. What's not happening? You want to tell me hiyo kesi sasa ndio imehama, imetoka kwa Senior Dave, sasa hiyo kesi ni ya Dennis. Sasa hivi if I'm thinking wrong, mnirekebishe. Angalia ile hali yenye DCI Fred yuko. And DCI Fred amekuwa wa muhimu sana kwa hiyo case. What I was expecting is that at the moment Officer Dennis kama kweli alikuwa ni ofisa wa ukweli, alikuwa ni ofisa mwenye anafanya kazi yake kisawasawa, angekuwa amejoin hand with Senior Dave. Wakiangalia wakisemezana, tutafanya namna gani so that we can help our brother, because kama DCI Fred asikii vizuri na yeye ndiye alikuwa the basis of that case, I think that case inafaa kusimama until the time DCI Fred atakuwa yuko sawa, ndio hiyo kesi iendelee. Unajua sometimes hata ukienda kwa koti halafu wale wasaidi wako, yani wale wanaitwaje, wale witnesses hawako, they are not there, you will not case that case, itaahirishwa until the time hao mashahidi watakuwa wamefika kwa koti. So kivyangu mimi, I'm wondering what Officer Dennis is doing and what Officer Dennis is telling us. Mimi sijaelewa, sijaelewa, and I'm sorry if I'm asking wrong questions. And I told you from the beginning, I stand to be rectified if it's wrong. If I'm asking wrong, kama nauliza vibaya, I'm ready kurekebishwa, niambiwe hapa hujafanya vizuri. Very ready. Because mimi kivyangu nilikuwa nafikiria kwanza tungeangalia, sometimes hata wazungu wanasema major the major and minor the minor. So kuanza kukimbizana eti sijui wamama fulani wamekuja, sijui kesi imeenda wapi yesterday, sijui ni nini nimeona ameandika eti we are done with the case. And how? Officer Dennis, how? Hiyo kesi itaishaishaje? Imeendaenda vipi? We need to know. We need to know how is the going. Manake OCS alikuwa pamoja na huyu Bravo mwenye ako hapa anasumbua na amefanya everything imeharibika njia kama hii. Mimi hapo ndio ninafika, ninaona it's as if there are some people who are celebrating hii hali ya DCI Fred. Kumbe Waswahili hawakukosea waliposema vita vya panzi furaha ya kunguru. Vita vya panzi furaha ya kunguru. Panzi wapigane, Wafe, kunguru afurahie, hakuja kukura. So there are people who are happy eating na jina ya DCi Fred while yeye akiwa katika ile hali. That is how I can conclude that. Or else mtu aniambie ukweli ni nini kinaendelea. Kama niliachwa nyuma, you may be you tell me niweze kuelewa. Manake haya ya Officer Dennis mimi hayaniingii akilini hata kidogo. True. Kivyangu I'm annoyed. Manake nikiangalia ile hali ya DCi Fred, mimi ninaona ingechukuliwa kwanza nafasi ya kwanza before anything else kifanyike. And that is the reality. Why hata people are doing things like mwingine ni Peter 254. It was just, yani ni kama mwenye anafurahikia tu, anasema he, sasa amepata mama, sijui mama. Hiyo hata sitaki kuongelea sana, manake nilizungumzia yesterday, kama hukuona uende huko. But we need to behave. We need to tuangalie vile tunafanya mambo vizuri. If we are together as team seniordave, unless hao watu wa, especially Officer Dennis, atuambie ukweli what he is doing, and I will not stop until nimepata majibu mazuri ambayo yanaridhisha moyo wangu. My people, wacha tuwe na wakati mwema. Yaani nasikia kama nilikuwa nimekasirika, but I stand to be rectified. Kama kweli kuna mwenye anaelewa what Officer Dennis is doing, why DCi Fred is not there, aniambie.